Viongozi mbalimbali wa dini wakiwemo wachungaji, mitume na maaskofu wameungana na kutangaza kufanya maombi maalum kwa ajili ya kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu mwezi Oktoba. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam, viongozi hao wameeleza kuwa maombi hayo yatayofanyika Februari 22 yana nia ya kumwombea Rais Samia kibali kwa Mungu ili kumwezesha kuendelea kuongoza vizuri kwa muda atakaokuwa madarakani. Aidha, katika maombi hayo yatakayofanyika Dar es Salaam, eneo maalum halijatajwa, Rais Samia anatarajiwa kuhudhuria ili kuombewa, lakini pia ndani ya maombi hayo wataombewa wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na wengine waliopo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuweza kutimiza malengo ya kulinda amani nchini humo. Kwa hiyo ndo hivyo, viongozi hapa wamekutana na nitakuwekea hii hapa uwasikie viongozi wanavyozungumza kuelekea kufanya maombi hayo. Hii ni VOT Media, wasikilize hapa.
Ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu, kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia unaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu.
Sisi tumepatana kama viongozi wa kiroho kutenga siku maalum na tutakapofanya jambo maalum katikati ya taifa letu hili la Tanzania. Kama kiongozi wa kiroho, jina langu ni Askofu Allen Siso wa kanisa la Methodist Tanzania, ni askofu wa jimbo hili la Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania. Nimeungana na viongozi wenzangu wa madhehebu tofauti tofauti, maaskofu, mitume, manabii na wachungaji. Kwa umoja wetu, hii ni sauti ya kanisa. Awali ya yote tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiona kazi yake, tunauona moyo wake na upendo wake kwa taifa hili, na tunamshukuru sana kwa sababu ameyaondoa mashaka ya wengi wakati anakabidhiwa nchi hii. Lakini mpaka sasa tunamshangaa Mungu kwa namna ambavyo amempa hekima, maarifa na uwezo mkubwa, si kwa ajili ya Tanzania tu, Afrika na ulimwengu mzima. Ni juzi tu tumeshuhudia mkutano mkubwa wa viongozi wengi wa bara la Afrika wakija Tanzania. Ni kwa sababu tu ya uongozi thabiti ulioonyeshwa na kiongozi wetu huyu mahiri. Kama kanisa tuna kila sababu za kumpongeza. Kama kanisa tuna kila sababu za kumuombea. Ni ukweli usiofichika, tunatamani mtu wa namna hii katika taifa hili la Tanzania.
Naitwa Minister Moki na ni mwangalizi wa kanisa la Heart of Worship Ministry. Nataka nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya kuomba, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya ngwe ambayo mama alipokea na amefanya vitu vizuri sana. Tuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuvifanya tukiwa tunamaliza msimu na tukiwa tunaanza msimu. Cha kwanza tunapaswa kuomba bila kukoma. Cha pili tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya namna ambavyo ametutunza. Kwa hiyo tarehe 22 tutakuwepo pale Uwanja wa Taifa kama ambavyo Baba Zangu na mama amesema tutakuwepo pale kumwambia Mungu asante, tutakuwepo pale kwa ajili ya kumshangilia, tutakuwepo pale kumwambia tuko tayari kwa ajili ya ngwe nyingine. Kwa hivyo yoyote unaisikia sauti hii, we ni mama, baba au mtoto, we would love to have you there, na tuna uhakika kwamba Mungu atatutumia wote kwa pamoja.